Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Sana, karibu sana Komando, mchungaji wa manabii na mitume.
Mchungaji wa mitume, manabii na maaskofu Tanzania.
Wewe ndo mchungaji wao.
Mimi ndiye mchungaji au mchungaji wa taifa.
Leo tena umeamua kujipigia mchungaji wa taifa?
So leo tu ndio
Mbona ile imekuwaje wachungaji hao wa taifa hili ama ni vipi yani?
huu ufunuo ni mzito sana. Kuelewa kwako lazima uingie rohoni.
Inabidi uingie rohoni bwana.
Uingie rohoni kwanza ndio uelewe mambo kama haya.
Sawa. Na mimi nitaelewa tu kwa sasa. Muda si mrefu tukianza kuongea nitapata maneno na mafundisho haya. Tunaye basi mchungaji Komando Mashimo. Tunazungumza naye mengi sana leo na tunataka kumfahamu. Kubwa zaidi ni kutaka kumfahamu yeye tu kwa undani undani kwanza. Hivi hilo jina la Komando Mashimo ni la kazi ama ni la ile lenyewe kabisa ambalo ulizaliwa wazazi wakakupa hilo? Na linasadiki vipi ama linasadifu vipi kile ambacho unakifanya Komando?
Kwa majina yangu halisi naitwa Daudi Mashimo Kuba. Kwa jina la Mashimo ni jina la baba yangu mzazi. Kwa hiyo Komando, mimi ni komando kiuhalisia kabisa katika ulimwengu wa roho
Komando lakini katika ulimwengu.
Yes.
na kimwili pia.
Kwa hiyo ina sadifu kile ambacho unakifanya Komando.
Ya. Wewe mwenyewe angalia tu mambo unayofanya. Unajua Yesu akifanya komando, mambo utafanya kiroho na kimwili yataonekana wazi. Kwa mambo ambayo unayofanya, sidhani kama kuna mwingine anaweza kufanya. Sababu lazima wewe komando. Kwa na Yesu akikufanya kwa komando, mambo mengi utafanya kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Okay.
Yeah.
Kabla tujaendelea nafikiri ungetupa kwanza ujumbe wa Pasaka kwanza, sababu leo ni siku ya Pasaka leo.
Ujumbe wa Pasaka naomba tu ni utoe kupitia andiko la Mithali. Mithali 22. Ndugu yangu wewe msikilizaji unanisikiliza, ujumbe wa Pasaka unatoka Mithali 22 ule mstari wa 2 na wa 5. Neno la Mungu limeandikwa, msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Inunue kweli wala usiuze. Naam, hekima na mafundisho na ufahamu. Baba yake mwenye haki atashangilia, naye amzae mtoto mwenye hekima atamfurahia. Na wafurahi baba yako na mama yako, na wafurahi aliyekuzaa.
Pasaka hii kila Mtanzania ajitafakari, amemtendea nini mama yake, baba yake, mlezi wake.
Okay.
Unajua kuna watoto wengi leo wamewasaliti wazazi wao, wamewatenga wazazi wao. Wazazi wana hali ngumu, wanalia, wanateseka, wanajuta, kwa nini huyu mtoto nilimzaa? Unajua wazazi, mchungaji, nabii, mtume, maaskofu au malaika hawana uwezo kubadili maisha ya mtoto aliye na wazazi. Hawana uwezo wao kuyabariki. Baraka za watoto zinatokana na mioyo ya wazazi wao. Yaani Mungu yeye, Mungu hana uwezo wa kukubariki wewe kama mtoto. Maana Mungu ameweka amri Kutoka 20:12 kwamba waheshimu baba na mama yako ili upate heri na miaka mingi duniani. Kwa hiyo unapoheshimu wazazi wako, ukawapenda, ukawathamini, ndipo Mungu sasa, yani yeye Mungu ni storekeeper baraka zako.
Aha.
Ukiwatendea mema wazazi, wakifurahi, mioyo ikifunguka na Mungu anafungua zile baraka zinakufuata.
Okay.
Kwa hiyo sasa mimi ujumbe wangu, wajue kwamba bila mzazi hakuna mafanikio. Bila wazazi hakuna baraka. Watahangaika kwa waganga, watahangaika kwenye maji ya upako, chumvi ya upako, hamwezi pata baraka. Lazima ujue thamani ya mtoto, ya mzazi wako. Na wengine wanasafiri kwenda mikoani, wanachukua nguo ambazo wamevaa wao, kanga, vitenge, magauni, makoti, suruali, ndio anawapelekea wazazi zawadi. Zile nguo zote zinaenda kwa laana kwa wazazi kwao. Maana huwezi mama yako, baba yako ukampa mavazi uliovaa wewe. Wakati hapa mjini unahangaika, unakaa meza, maanasa, unatoa ofa, unasema tuingie, lakini wazazi wako unavulia nguo. Zile nguo ni laana.
Sawa, tumekuelewa. Huo ndio ujumbe wa Pasaka.
Wazazi wana umuhimu mkubwa sana kuheshimiwa kwa sababu baraka nyingi ambazo zinazipata zinatoka kwao wao. Mungu anatumia indirect kwa mujibu wa komando hapa mchungaji Mashimo. Lini hasa uliingia katika kutoa huduma za kiroho?
Rasmi kwenye huduma nilianza mwaka 2015.
Hiyo ni rasmi.
Rasmi.
Na ulipitia mafunzo yale?
Mafunzo gani?
Ama hakuna mafunzo? Kuna stage za mafunzo ili mtu uwe mchungaji.
Biblia, Yesu akasema hivi, enendeni ulimwenguni mkawafanye wanafunzi mataifa kwa wanafunzi wangu. Aaminiye
na kubatizwa ataokoka. Habari ya utumishi ni kumwamini Kristo. Unapomwamini Kristo, hapo ndipo neema ya Mungu itakuja kwako. Kama ni karama ya roho au ni kama ya kimwili, Mungu anashusha. Habari ya uchungaji wala uaskofu, hakuna shule inayofundisha uchungaji wala uaskofu wala utume. Uchungaji ni wito. Umeelewa vizuri? Uchungaji ni wito, ni imani, haisomewi. Pamoja kwa mimi ni mwanafunzi, ninasomea mambo ya kiroho, theolojia. Maana tunaposoma Biblia tunaenda kusoma tu vitu viwili vya msingi. Ni kujua tu historia ya kanisa, mitume na manabii waliotutangulia, ni kuelewa tu historia yao na mazingira waliokulia. Kwa hiyo hakuna daraja kwamba huyu ni mchungaji, huyu ni mtume, huyu ni nabii. Hilo shule hakuna. Katika Biblia hiyo shule Hiyo shule hakuna.
hakuna. Okay.
Mimi sasa nachukua na nili nachukua namshukuru Mungu wa mbingu na nchi. Nasomea, nachukua bachelor na degree ya mambo ya kiroho, yani wasoma theolojia.
Hiyo hicho ambacho nakisomea sio ambayo ni stage ya wachungaji wapitie lazima hiyo.
Yaani sio lazima, sio hakuna lazima. Hakuna sehemu katika Biblia tunaomba tukasomea uchungaji. Uchungaji usomee, yaani ni elimu tu ambayo ukiwa nayo itakusaidia pia stage fulani na kutambua mazingira mengine tofauti ya mitume manabii waliopitia.
Hiyo ilikuwa ni nini hasa wewe mpaka ukashawishika kufanya? Ilikutokea nini usiku huu ama ilikuwaje mpaka ukasema ama ukajikuta upo kwenye huduma hiyo?
Kwanza wokovu wangu mimi sijashuhudiwa na mtu. Umeelewa? Hakuna mtu aliyenishuhudia akanifanya niokoke. Nakumbuka alikuja mtumishi mmoja anaitwa Melkizedek William kunihubiria habari za Kristo mwaka 2000. Nilimtukana na nikamtoa nduki. Umeelewa vizuri miaka hiyo. Kwa pamoja kuendelea kuishi, lakini baadaye mambo akageuka. Sikuhubiriwa na mtu mwingine, ila ndoto ndio zinihubiri mimi.
Zilikuwa zinakuja mara kwa mara ndoto.
Usiku mmoja zinakuja hata ndoto 10.
Na hizo ndoto hizo zinakuja za nini hizo ndoto hizo?
Sasa ngoja nikueleze sasa. Ni unaweza kaota unachukuliwa. Unachukuliwa kama ni kichawi.
Nyesha vile ambavyo wanavua pale kidogo kwa sababu maongezi yamepamba moto kidogo.
Sasa unaota ndoto unachukuliwa. Yaani umelala. Yaani umelala tu na chango naona mikono inakuja. Yaani mikono inatoboa hapa.
Kwenye meza,
kwenye bati pala nyumba. Unaona sasa yote mikono pa kitandani na kuchukua. Sasa kile ikifika kwenye level ya kutoka hapa, sasa ndio jina linakuja Yesu. Nikisema Yesu, malazuri nashangaa mikono niachia. Lakini bado nikaenda kuwa mgumu sana. Na siku moja nikakuugua ugonjwa kama fungus kwenye mapaja. Umeelewa vizuri? Na nilikuwa mpenzi wa magazeti, kusoma magazeti sana. Nilikuwa magazeti kama 3000 na kitu.
Magazeti tofauti tofauti ama ya udaku kama ya nini?
Tofauti tofauti, hususan ya udaku.
Ndio ulikuwa unapenda kusoma wewe.
Kwa sababu mimi naamini magazeti ya udaku ndio habari za kweli.
Sio kama hizo habari za udaku.
Hapana. Kwa mimi, kwa imani yangu hivyo iamini zile. Sababu kama za udaku sio anashtakiwa. Sababu huwezi kutoa habari ambazo sio sahihi. Umeelewa? Sasa watu wanachunguza sana. Hao ya udaku wanachunguza, wanaingia ndani sana. Wanachimbua sana, ndio maana wanatoa udaku. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasoma sana magazeti. Baada ya kusoma sasa ikifika usiku naumwa, mwili wote unaanza kuwashwa jikuna kuna. Nimetumia dawa zote zikadunda. Baada ya magazeti nayachoma usiku. Na kesho naota magazeti napata unafuu. Ikifika asubuhi ugonjwa hamna.
Kama una lolote unaweza ukauliza swali lako kwa sasa, anza kuandika sasa, baadaye nikisema natiririka nayo basi natiririka nayo kweli kweli. Lakini tulisikia wewe ulipitia Bongo Movie wewe. Hili swala likoje?
Ni kweli kabisa. Ni kweli, nimekuwa msanii, nimesoma hiyo sanaa pale, nimesomeshwa na Twalibu, marehemu Twalibu, teacher, mkurugenzi wa Splendid pale Ubungo, pale Ilala Boma pale. Ndio alinisomesha mimi sanaa. Kwa walinipokea kina Duda alinifundisha sanaa mwaka 2002. Wamenifundisha sanaa sana. Kwa nimecheza mchezo pale Kizunguzungu, Kimbunga, baadaye nikaenda Kaole.
Na ulikuwa unacheza karakta gani sasa?
Ase, kata nyingi sana bwana, zingie kwanza wa askari askari sana.
Ndio maana ukaja kujipiga komando nini? Hapo ulikuwa umetoka wapi? Kwanza ulikuwa umetoka mkoa gani ama
99 ndio nikiwa nimetoka Kenya.
Kenya?
Unajua ule mchezo wa Tausi nishiriki
Ulishiriki na wewe?
kama chokola. Sasa baadaye ukatokea ugomvi kule location.
Tausi ulikuwa maarufu sana.
Tukashambuliana, tukaumizana. Sasa mimi nikajikuta ni Mtanzania afu sina kibali. Wakanirudisha kwa viboko.
Hapo ulikuwa mkoa gani kwanza wakati unaenda Kenya?
Mimi ni mtu wa Bariadi, mkoa wa Shinyanga ambao sasa ni Simiyu.
Ulitokea wapi? Wewe ni mtu wapi? Simiyu. Simiyu, okay.
Yes. Yeah.
Ukaamua kwenda za kutafuta maisha Kenya.
Yeah. Na nilienda Kenya kwa usafiri wa kujificha kwenye uvungu wa gari.
Kenya likatokea la kutokea. Ulitulia chini kule. Wewe kweli ni komando.
Chini ya uvungu mpaka mwisho. Lakini nilikula kwenzi nilipofika sasa Musoma pale. Dereva hivyo nikuta kule yeye konda. Nilichezea kwenzi mno. Lakini niliyavumilia yote.
Kwa sababu kama ulikuwa unazamia meli vile, kwa hiyo mtu akakudaka chini.
Yeah.
Hakuacha, kukuacha ama?
Hakuniacha, alichofanya tu kwamba tulifanya sehemu ya kula, aenda kununulia samaki, nikia samaki pia kwenzi.
Lakini anakupiga kidogo.
Kwenzi hapo hapo. Kanga. Ndio malipo.
Kwa hiyo shule ulikuwa ushamaliza shule hapa ama ulikimbia shule?
Mimi kwa kweli mimi ni msomi sana rafiki, nimesoma sana. Yaani nimesoma sana.
Okay.
Yaani elimu nilionayo. Asa ni mpaka sasa ni maajabu, tumshukuru Mungu.
Na hapo bado unaendelea kusoma.
Na bado naendelea kusoma.
Elimu yako ni kiwango gani kwanza?
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwamba Mungu amenitia nguvu. Mungu ametenda. Elimu yangu darasa la 7.
Kwa hiyo ndio umesoma sana.
Nimesoma sana.
Mchungaji, mbona kama tunashindwa kukuelewa? Darasa la 7 umesoma sana vipi? Tunajua kwamba kusoma sana ile chuo nini ile.
Unajua watu ukisema kwamba nimesoma sana, nimesoma baadaye nikasema Ushoromo Secondary School pale. Sasa nikienda kusoma sana, unajua kuna watu wanasema, huyu ndio maana sasa ni mtu amesoma sana hivi na hivi. Hapana. Naomba tu wajue kama mimi sijasoma. Sina elimu kama za kwao, lakini Mungu ananitumia.
Lakini leo hii unasoma degree. Sifa hiyo ya kusoma degree umeipataje ukiwa kutoka darasa la 7? Uliungaunga vipi?
Degree ni nyingi.
Cheti nini?
Unajua kuna vitu ambavyo lazima uviongeze. Kuna hizi vyuo unasoma kitu hiki, unasoma hiki na bado unafikia level.
Ya.
Yeah.
Kwa hiyo uliungaunga hiyo.
Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepiga hatua.
Sawa, ulipotoka Kenya ukaja Tanzania ndo kaya.
Nikaja kwanza kujiunga na Kaole 99. Lakini Kaole akina mzee wangu akaniambia andika barua shilingi 30,000, barua kwenye stick weka juu ya nani ya juu ya baranda pale. Nikaweka, nikakaa siitwi. Hamna hata simu, hata barua. Baadaye ndo nikarudi Splendid pale. Ndo teacher akanipokea. Kwa hiyo nikaanza Splendid pale, nikamaliza kina Dude akanifundisha pale, ya kina Chekibudi alikuwepo pale siku zile, tukafanya vyema. Kwa hiyo 2005 nikahamia Kaole.
2005 kutoka 99 eh?
Ya, nikahamia Kaole. Kaole ndo akanipokea.
Kaole sasa wakakuona sasa kule, wakaona sifa zako kwa.
Na aliyenipokea ni Dimela.
Okay.
Dimela alinipokea vizuri kabisa. Na kina Chiki sasa Dimela alinipokea sasa sikupewa nafasi ya kushiriki zile tamthilia. Kini Chiki Mchomo ndo akanipokea. Sema, huyu lazima acheze. Acheza hata afande tu. Ningecheza na wapande. Kwa mchezo unaitwa Tetemo. Kwa nilifanya vyema, lakini baadaye sasa hapo nikahamia Simple Production. Kwa nafasi sinema pamoja na Arfan Kevin, mume wa Nikita. Sasa huyo ndo ameniendeleza kabisa. Mwisho wa siku sasa ndo nikafungua na mimi grupu kwa dia sanaa. Kwa nimefanya movie nyingi, zilikuwa za JB, akina Richie, za kina Chuchuhansi, nimefanya sinema nyingi zaidi ya 10 na.
Ndio maana unafuatilia fuatilia sana mambo ya kiudakudaku nini, umekuwa hivyo yani mpenzi mpenzi wa hizo.
Ano, hapana, unajua kuna vitu vingine mnavibeza wa Tanzania. Kwenye udaku kuna habari nyingi za kweli. Serious za kweli. Sema tu watu wengi hamfuatilii, hamuelewi.
Okay.
Yeah.
Kwa nini sasa uliacha uigizaji?
Sijaacha uigizaji. Nimebadilisha sasa. Nakuja na sinema ambayo inaitwa Begi la Mchungaji.
Okay.
Baada ya kufanya sinema za kidunia sasa nakuja kuwafunza watu. Unajua sasa Tanzania hapa tuna shida kubwa sana. Tuna manabii wengi wa uongo. Wanatapeli watu, wanafanya muujiza feki, kama alivyofanya Alpha Lukau yule wa South Africa. Na hapa anafanya vile vile.
Alofufuka yule.
Ni uongo tu. Yaani aliyefufuka ni mwingine. Aliyefufua anaitwa Alpha Lukau.
Alpha Lukau.
Sasa na Tanzania tuna watu kama wale hapa. Wako wengi tu.
Lakini jamaa unajua amekufa kweli yule ambaye alikuwa.
Lazima afe. Na sio kwa unajua wale bwana alichomwa sindano nyingi. Sababu mtu yule wanachomwa nusu kaputi.
Okay.
Umeelewa? Hawafi. Au kama jinsi au kama wewe hapa nakuchukua bwana na mkutano Kigoma. Sasa unakuja wewe kuna kutafuta chumba pale, unapanga pale kama miezi mitatu anakuzuia na mwisho anakutangaza kifo. Kifo kubwa umechomwa sindano. Nusu kaputi zile. Ukichoma zile sindano fahamu zinaondoka zote.
Umechunguza mambo unaona kabisa kumbe ni kweli.
Blaza, nayaelewa yote hayo. Nazungumza ukweli, hata mafuta upako ni shida tupu. Na mimi naambia kwamba wafanya biashara mbalimbali kama una mtaji wako mzuri, alafu kaenda kununua maji ya upako, lazima ufilisike.
Tasnia sasa hivi ya Bongo Movie kidogo nataka tumalizane na hapa. Inakumbwa na changamoto kidogo, hususan ya wasanii kupata faida inakuwa ni ngumu kidogo. Upi ushauri wako? Na unaamini kwamba begi la mchungaji litaleta faida kweli?
Kwa kuzungumzia hilo moja kwa moja kabisa, kwanza naomba nijibu kwa namna hii.
Okay.
Naomba nijibu kwa namna hii ili pia iwe baraka na kwa watu wengine kwa hiyo habari. Naomba tu hii swali nilijibu vizuri kwamba kwa habari ya Bongo Movie, kwanza kabisa nimpongeze mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paulo Makonda.
Makonda, Okay. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Okay.
Unajua Dar es Salaam imepata wakuu wengi wa mkoa. Wengi mno wamepata, lakini hawakuwahi kugusa mioyo ya Watanzania, ya wananchi. Hawakuwahi. Sasa ninampongeza kitendo hiki cha juzi kuwatetea wasanii na kuwapa mikopo.
Mkopo.
Wametoa mikopo mingi, bilioni 1. Kuna bilioni 3 zimetolewa, si bilioni 4 zimetolewa kwa ajili ya msanii kupata mtaji na kujiendeleza.
Ndio.
Ni mkuu wa mkoa kuigwa. Tumemwona pia mkuu wa mkoa amemsaidia na Cassian. Pascal Cassian. Ilikuwa yani amemtoa kwenye kaburi, kwenye shimo la mauti. Mkuu wa mkoa amepigana, ametafuta, amepata nauli, ameenda India kutibiwa kwa ajili ya nguvu ya nani? Ya mkuu wa mkoa. Huyu bwana ni kijana lakini mzalendo. Na laiti wa Tanzania wote tungekuwa wazalendo kama mkuu wa mkoa Paulo Makonda, tungekuwa mbali sana. Kwa hiyo nimpongeze mkuu wa mkoa kwa kuona thamani ya tasnia ya filamu Tanzania. Umeelewa? Sababu ili ufanye sinema lazima una mtaji. Lakini hebu fikiria, nani aliwahi kukopesha wasanii wafanye sinema? Nani? Tafuta. Amekuja Kandolo, amekuja Mzee Makamba, amekuja nani yule pale na nani, hatujawahi kuona. Huyu kijana mwenye umri mdogo leo amefanya yote haya.
Kwa hiyo unaona kabisa hiyo ni njia ya wasanii kwenda kufaidika, maana tunazungumzia faida za wasanii.
Hii ni faida kubwa. Sasa hebu fikiria kama Makonda asingetoa huu mkopo na Mheshimiwa Rais asingeidhinisha, wasanii wasingepata faida. Kwa mimi nimpongeze sana kwa faida tunayo. Na sasa hivi nakwambia hivi,
Wewe umekopa kwa sababu wewe kwa begi la mchungaji nataka kutoka.
mimi nitakopa tu, nitachukua tu mkopo, haina shida. Lakini kabla kukopa kwanza lazima Watanzania waambie kwamba waendelee kumwombea mkuu wa mkoa. Amekuwa ni baraka sana.
Okay.
Nasema hivi, amekuwa ni baraka mno. Tuangalie anavyopambana. Amelinda nguvu ya vijana. Madawa ya kulevya yalitikisa sana hapa Dar es Salaam, unaona? Lakini amepambana. Kuna watu wangapi, viongozi wangapi walishindwa kupambana? Makonda ni nani? Ni kwa sababu ana roho wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo faida tunayo, na wasanii sasa hivi wanaenda kuinuka. Unajua mkuu wa mkoa ni mtumishi wa Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naamini faida tunayo, na wasanii wana kunemeka, na filamu nyingi zinaenda kutengenezwa. Umeelewa? Kwa hiyo ninaamini hilo swala. Ila tu wasanii wakichukua mikopo yao kama wanaabudu kwa makanisa ya mtume ya manabii ya mafuta na maji ya upako, waondoke. Waikaa kule kule, ule mkopo utaishia kule.
Sawa. Mchungaji, lakini sisi tukasikia kama wewe uliwahi kufukuzwa kwenye moja ya kanisa ambalo ulikuwa una.
Unatoa huduma ama unajifunza kutoa huduma ukatimuliwa. Ile lina ukweli kiasi gani mchungaji?
I say. Hilo jambo ni la kweli. Hilo jambo ni la kweli, tena kweli kabisa. Nilitangaza mkesha wa usiku wa mkesha wa Wema Sepetu. Kama mnakumbuka.
Okay.
Nilitangaza mkesha huu.
Ndio. Umuombee Wema matatizo yake yapoteze.
Kabla ya Wema Sepetu kumtangazia mkesha, wiki mbili zilizopita niona maono ya mambo ambayo atamkuta Wema Sepetu, yule mchumba. Na nikatangaza mbele ya vyombo vya habari yule, nikasema wazi kabisa kwamba ehe, na
Yule mchumba wake yule alikuwa. Okay. Ambaye alimposti yule. Ambaye sasa hivi anasema aposti mtu mpaka awe amepigwa pete.
umeelewa vizuri. Nikasema hivi sasa, huyo sio nani? Yule sio mume. Ataleta maumivu maishani mwako, sio? Nikasema hayo mambo vizuri tena mbele ya maaskofu wangu. Kwa sababu baada hapo sasa unabii ukatimia. Ulivyotimia sasa, Mungu akasema na mimi, akanionyesha. Mungu akanionyesha hali ya Wema jinsi ilivyo, kwamba Wema amefanya toba ndani ya moyo wake, amejuta. Kwa kuwa amejuta, huyu ni mtoto wangu. Umeelewa? Ninakuagiza nenda omba kwa ajili yake. Umeelewa? Mungu aliposema niombe kwa ajili yake, nikaanza kuomba kwa ajili yake. Nikatangaza mkesha, usiku wa mkesha wa Sepetu. Sasa hili swali liliwatikisa mitume na manabii wa uongo wengi, sababu wengi wana maono kama haya. Umeelewa? Ikawaharibu watu wengi akili zao. Wakaniita, mbona unamwambia Wema Sepetu mtu kama huyu, mtu asiyefaa? Mwana wewe asiyefaa, wafuni msaba, usifuni wafuni Mkristo. Kwa nini? Nikasema sikiliza, Mungu hana dini. Umeelewa? Yesu hakuleta dini duniani. Umeelewa vizuri? Sasa niliposema vile, nikasema lazima nimwombee. Sasa baadaye walivyoniambia niache, wakaniambia baba tupata hela hapa, acha na kesha. Nikasema siwezi. Mwisho wa siku sasa wakaamua sasa kumpigia askofu wangu Mwakalobo. Wakamwambia maneno yao yote yale. Baadaye nafukuzwa kwa message ya simu. Kwanza sio mchungaji wa kanisa hili. Ndio Emmaus Bible Pentecostal Church.
Hilo ilikuwa ni kanisa gani? Kwa hiyo kuanzia siku hiyo ukaamua na wewe usepe.
Sasa kwanza kunifukuza kwao kutumia taratibu. Huwezi kumfukuza mtu kwa message.
Ya simu.
Message ya simu tu. Huwezi.
Watu wakuite, wakupe barua nini, ndio litake.
Yeah. So mimi niko pale pale, nimeenda kwa barua, nimekuwa kwa barua kwa namna hiyo. Sasa ili kuepusha tu na nili ule umvutano, sasa moja tu ni nyuti kwanza nitulie. Lakini mkesha nilifanya. Mkesha nikafanyia chini ya mti. Umeelewa? Na mpaka leo hii nakwambia hivi mtangazaji, umeelewa vizuri, iko hivi, Wema Sepetu ni mtoto wa Mungu. Anayo neema ya kiungu ndani yake. Na nikwambie ukweli, ana kibali ambacho maadui zake walikikalia.
Sawa, lakini kwa hiyo uliamua kuachana na lile kanisa.
Ya, sasa nizuia.
Kwa hiyo ukaachana naye.
Nikaachana nalo. Kwa hiyo nikaachana nalo, nikaanza kuabudu chini ya mti na waumini wangu.
Wewe una waumini wangapi?
Ukijenga, nimeanza huduma nilikuwa na waumini 82.
82.
Ya, lakini baada ya kuanza hivyo kwa sababu nilikuwa natumia ukumbi mmoja mkubwa sana. Sasa baada ya ukumbi ule kutoka, kutolewa ule ukumbi wale kanisa na kadhalika, ikawa sina pa kwenda kuabudu sasa.
Kwa hiyo kanisa lako unalihitaji?
Ah no, mimi bado niko vile vile. Natumia ile ya kwa ile ya mausi.
Lakini unao waumini wako. Sasa tukuje pale kwenye mkesha wa Wema pale.
Waumini nao.
Wema naye alikubali mwanzo, akaandika waraka mmoja kwamba nilivyofikia kuhusiana na mimi kuombewa nilifurahi, lakini baadaye akasema sikubaliani na iko kitu. Na uache kutumia mgongo wangu kujinufaisha. Kama Wema kama alikumind, watoto wa mjini wanasema kukumind, kama ni alikataa hilo swala hilo, na wewe ukafanye.
Lakini swali, katika mkesha nilioandaa sikumwalika Wema Sepetu kwamba atakuwepo. Niliambiwa niombe. Umeelewa? Nifanyaje?
Uombe.
Niombe. Nami nikaomba. Kwa hiyo yeye kusema vile Wema Sepetu ni lazima vitokee. Kwa sababu Wema mambo akiwa hayajui. Umeelewa? Mimi nilifurahi. Umeelewa? Sababu ninaona tayari ile hatua niliyochukua ina nguvu. Sababu mitume na kuna viongozi, mitume na manabii waliwatafuta baadhi ya waandishi wa habari wa mtandao hii ya online hii, siwezi kuitaja. Hao ndio walipa shilingi 500,000 kumtafuta Wema tu na kumuuliza maneno haya. 500,000 zimelipwa. Ili wavulie tu amwambie tu kwamba mimi ni tapeli, si nini, natafuta tu hela za watu.
Na hiyo 500,000 uliiona kwenye maono hiyo?
Licha ya maono.
Ama kuna mtu alikupenyezea?
Hiyo live kabisa, live kabisa, kwa sababu sio tena kuchukia. Kwenye mtume na hapa Tanzania tuna mtume na manabii wana kamati zao binafsi.
Oh.
Akaniambia bwana kuna 1 2 3. Itakuwa 1 2 3.
Sawa, na hapo kwenye matumizi ya mitume na manabii wapo wanaokataa kabisa kwa kusema sasa hivi hakuna mitume na manabii kwa sababu hakuna ushahidi kwenye vitabu. Mitume na manabii ilishapita kwa sababu kuna ushahidi kwenye vitabu vitukufu.
Hakuna ushahidi hata kitabu chochote kile, iwe Biblia au Qur'ani, inayosema kwamba huu ndio mwisho wa mitume na manabii. Vitabu vyote vya dini hakuna. Umeelewa?
Lakini wale ambao walikoma pale, hakuna wale ambao walifuata baadaye kwamba kuandikwa kwenye hii, mbona nyinyi hampo kwenye kitabu chenu?
Biblia no, wapo wengi tu. Blaza, hii Biblia ni ya miaka mingi iliyopita. Umeelewa vizuri? Watakuwepo manabii.
Kwa hiyo watakuja kuandikwa, mtakuja kuandikwa na unaamini utakuja kuandikwa kwenye kitabu kipya.
Ndio maana na ndani ya Biblia manabii sio tu wote walioandikwa ndani ya kuandikwa. Kuna manabii wakubwa na wadogo, lakini yote hawakuandikwa.
Kwa hiyo wewe ni mdogo.
Nani?
Wewe ni nabii mdogo ama mkubwa?
Mimi ni mchungaji. Mungu amenipa kama kinabii. Unabii ni huduma. Mimi ni mchungaji.
Unaona kuna manabii wakubwa watakaoandikwa?
Wapi? Tanzania kwa sasa? Sasa Tanzania wengi ni matapeli. Kwa hiyo simuoni wa kuandikwa, lakini katika asilimia 100 na asilimia 2.1 tu ambao watakuwepo.
Okay.
Yeah.
Una mke wewe?
Nazungumza mambo ya ndoa.
Tukufahamu kidogo wewe. Ndoa vipi? Na labda
Nilifunga ndoa tarehe 16 ya mwezi wa pili 2008. Na nina watoto watatu.
Okay.
Amen.
Ubarikiwe sana. Unaishi wapi kwa sasa hivi Dar es Salaam?
Mimi niko Mbezi. Yeah. Ndio.
Wanasema uliwahi kufukuzwa wewe kwenye upangaji wako, ukashindwa kabisa kulipa kodi.
Sijawahi kushindwa kulipa.
Kwanza na hapo Mbezi kwanza ni kwako ama umepanga na una vizizo kufukuzwa fukuzwa hizo?
Kwanza Watanzania wajue mimi nimejenga. Nimejenga na niko vizuri kabisa. Kwa upande hilo tu wajue mimi niko vizuri.
Uko vizuri yani.
Niko vizuri.
Na hukuwahi kufukuzwa.
Sijawahi kufukuzwa pango hata siku moja.
Kwa hiyo sasa hivi kanisa lako
Kanisa lilibomolewa sasa, baadaye nikapata eneo fulani kwa ajili ya huduma. Sikio kila ukiweka mapaa pale unakuta ameshabomolewa.
Ngoja kwanza tusikie kitu kimoja.
Kama nimewahi kukuhudumia na ukafunguliwa, karibu sasa uijenge nyumba ya Mungu. Ina maana kuna watu wapo kinyume na huduma hii, wanachana turubai, na leo mvua kubwa imenyesha, tumeshindwa kufanya ibada. Nikuombe sasa wewe ambaye umewahi kuombewa na mimi kwa njia ya redio au kwa njia ya simu au kwa njia ya kuonana, naomba njoo utoe sadaka shukrani ili tuijenge kazi za Mungu. Wakati ulivyonipa mahitaji yako, nilikuwa nikikuombea kwa magoti hadi magoti yanachubuka kama unavyoona, ili kumtafuta Mungu, ili Mungu ajibu mahitaji yako. Hebu sasa mpendwa, huu ni wakati wako. Hebu chukua sadaka yako ili uje tujenge nyumba ya Mungu.
Umeshawafahamu ambao walivunja kanisa lilibomolewa, na unaambia tena sasa hivi, kwa hiyo ujenzi unaendeleaje
Kwa sasa hivi ibada nafanyia katika madhabahu ya nyumbani.
nyumbani kwako?
Ya sababu sijapata eneo bado support injili ya support kwa pesa yake ili niweze kufanya huduma. Ya.
Na uliowajua ambao waliharibu eh?
Mimi nishafahamu. Kwa hiyo najua sababu kwanza wamenifanyia vita vya kiroho, vya kiroho vya kishirikina wameshindwa. Sasa wamekuja kimwili. Kimwili na penyewe wafanyaje? Nao wameshindwa. Kuna watu wanataka hapa mjini Dar es Salaam nisiwe na huduma. Sababu anajua nina Mungu wa kweli. Unabii na utoa unatimia. Sasa wanapiga vita sana nisiwe hapa mjini. Wengine wameungana kabisa.
Okay.
Ya, mambo kama hayo. Kwa sasa mimi niombe tu kwamba hata kama kuna mtu anayenisikiliza tukibarikiwa kusupport huduma hii, nahitaji kujenga kanisa.
Lakini ulionekana hapo kwenye video ile unatumia nguvu sana kuomba sadaka ama mtu kubariki kile ambacho unataka kukifanya kwa swala la kanisa. Na ulimwambia kabisa yule ambaye kama niliwahi kukusaidia na ukabarikiwa tatizo lako likaisha, basi ni wakati wako sasa kurudisha. Hivi kuna ulazima wa kwamba ukimsaidia mtu naye akurudishie kile ambacho?
Hatujasema kwamba lazima, hapo hamna neno lazima. Sema ni wakati wako. Ukibarikiwa fanyaje? Usupport ujenzi.
Lakini kama ulikasirika hivi.
No, mimi nikiwa nahubiri ndo sauti yangu hiyo. Mimi sisimami kinyonge madhabahuni.
Hata nini? Sababu yani kinyonge hapana.
Na hiyo ni style ya wachungaji wengi kutumia nguvu fulani hivi yani.
No, tunatofautiana. Kuna wengine walegevu kabisa kama Mlenda. Sasa mimi no.
Oh, kama Mlenda mtu anahubiri vipi?
Yupo.
Hebu unaweza kunionyesha mfano wa mtu
Nitakuonyesha tu mfano. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, wana wa Mungu. Mnachobarikiwa jamani. Njooni jamani msupport kazi za Mungu jamani. Yani kama vile mtu ambaye unaomba kitu, yani kama vile unahitaji kitu. Sasa mimi sio lazima. Ukibarikiwa kusupport unasupport, kama hutaki unaacha. Sio lazima usupport. Sababu sadaka ni yale. Kwa ukipendezwa ukabarikiwa support. Kwa lazima. Biblia inasema kwamba wenye nguvu ndio ambao wataingia mbinguni, sio walegevu. Na mimi sio mlegevu.
Wewe ni komando.
Ndio maana watu 7 6 wametekwa. Wote wamerudi kwa neno la unabii wangu na wote wapo. Wazazi wamekuja majumbani kwa kanisani wakalia, Bwana una Mungu atusaidie. Nikaomba wakapatikana.
Wapo wanasema, wapo baadhi ya wachungaji wanafaidika kwa kutumia sadaka hizo.
Kwanza sadaka kama sadaka. Sadaka ni jambo la msingi. Umeelewa? Biblia inasema kwamba usiingie nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Kanisa linajengwa kwa sadaka zako. Kanisa linatumia umeme, linatumia vyombo. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo usiingie mikono mitupu.
Mikono mitupu.
Je, kama huna kitu?
Haina shida.
Aha, okay.
Sasa pale imeandikwa sasa kwa yani kama vile sadaka ina thamani. Kwa mfano mmoja tu nikupe mfano mmoja. Ukisoma Zaburi ya 50. Zaburi ya 50. Hii hapa. Zaburi ya 50:14. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Umeelewa? Mtimizie aliye juu nadhiri zako. Uniite siku ya mateso, nitakuokoa wewe, utanitukuza. Kwa sadaka ndio kishawishi. Kwa sadaka yako ni ya msingi. Umeelewa? Na sio kanisani tu, hadi msikitini. Watu wote kama mnaenda msikitini, toeni sadaka.
Sasa matumizi ya sadaka yale.
Toeni zaka. Matumizi ya sadaka ni kama nilivyokueleza. Msikiti una maji, kanisa ina maji, lina umeme. Umeelewa? Kwa hiyo sadaka tunazozitoa makanisani, msikitini, lazima tuzitoe. Sababu ndio zinasaidia mambo hayo na mambo mengine.
Na je, yule ambaye anapokea mchungaji yule mwenyewe kunufaika zaidi?
Mchungaji kitu inayomhusu yeye katika kanisa ni zaka. Fungu la 10 ni halali yake kula. Fungu la nini?
La 10.
Fungu la 10. Inatoa zaka.
Ambalo linatolewa na mtumishi.
Linatolewa na mtu yeyote. Kuna sadaka ya kawaida na kuna fungu la 10 zaka.
Kwa hiyo hiyo ipo hiyo kwamba bana sasa hivi ni sadaka, sasa hivi ni kumbi
Ni
hizo fungu la 10 sasa hivi.
labda ngoja tuweke sawa. Malaki sura ya 3 ili watu wajue. Malaki sura ya 3.
Mchungaji, wewe umemeza Biblia yote hiyo. Yaani unaenda tu kwenye reference ya?
Na kujibu tu hapa. Malaki sura 3 na ule mstari wa 4 imeandikwa hivi mpaka ule wa 6. Wakati ule ndipo zabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Umeelewa vizuri? Zani za zamani. Nami nitawakaribieni ili kuhukumu. Nami sita kutoa ushahidi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu yao na juu ya waapao kwa uongo na juu ya mwoneao mwajiriwa kwa ajili ya mshahara wake. Leo hata hapa TBC FM. Umeelewa vizuri? Kuna mtu anatokea mfanyakazi mwingine tu akauchukia bila sababu. Kapigwa majungu sana. Na muda mwingine akaenda kwa waganga kule kupigia ramli. Sadaka kama ni mtoaji wa sadaka, sadaka hii ndio faida kwako.
Inazuia hiyo.
Inasikia kitu inazuia. Kwa sadaka naomba msijadili habari ya sadaka. Sadaka ambayo haifai. Unaambia kwamba lete. Lete, yani ili kumwona mtumishi utoe fedha. Ili uombewe lazima ulipe fedha.
Hiyo sio fungu la 10 hiyo.
Tena huo ni ushetani mkubwa sana.
Fungu la 10 nao unatupa elimu gani kwa fungu la 10?
Fungu la 10 ukifanya kwa mfano mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi ukishapata mshahara wako, mela kutoka TBC, leta 10% ya fungu. Nete. Nete fungu la 10. Sababu nasaidia mimi nile, nivae. Umeelewa?
Hiyo unalabia kwamba sasa kuanzia leo nikuletee wewe ama ni mfano?
Ukipokea mshahara huu, wewe niletee tu.
Fungu la 10 unatakiwa umpe nani sasa? Yule ambaye hana uwezo, wewe hauna uwezo mchungaji, mchungaji hauna uwezo kweli.
No, fungu la 10, sikiliza. Fungu la 10 unampatia mchungaji kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Mchungaji. Swala mtu hana uwezo ni sadaka.
Ya shukrani ya upendo.
Aha,
Fungu la 10, 10% ya mshahara wako unaopata au ya mapato yako ya faida yako ndio unaleta.
Kwa hiyo nilete.
Lete.
Fungu la 10 vepe vepe.
Yeah.
Haya, kama una swali lolote unaweza kuuliza sasa. Andika kwenye message pale kwa namba yetu ya 0783260270 au 0715370855. Nirudie ni 0783260270 au 0715370855. Kwa wale ambao wanatusikiliza wanatutazama, kuna namba unaiona hapo. Nashukuru sana kwa Hussein Pamba Kali. Miezi kama hii ya sikukuu, siku kama hizi, basi ni vizuri ukasogea pale Tegeta, Kinondoni ama Tabata ukatafuta kiwalo chako kikupendezacho, itakuwa fresh kabisa. Mchungaji, wewe kwa nini upitwi na kila jambo? Jambo alikupiti yani. Ukisikia tu yani unalo. Liwe la udaku, liwe la serious, liwe la nini, la nini. Uachwi na kitu wewe mchungaji.
Ndugu yangu, labda tu nikwambie jambo la msingi. Unaposema siachwi na jambo, labda kama jambo gani? Sababu mambo mengine yanatokea baada ya kuyaona yanatokea.
Yale hata ambayo yametokea.
Lipi ambalo limetokea ndo kaingilia?
Yametokea hapa ya kina Mbaluti, ya kina Wema, yanatokea ya kina Simba, yanatokea. Yaani kwa sababu wapo wachungaji wengine wametulia tu, wao wanadili na mambo ya kihuduma za roho za moja kwa moja zile watu binafsi, lakini wewe sana sana wale wanaojulikana ndo unawavamia. Wewe ndo unatambaa nalo. Hii inakuwaje?
Ngoja nikwambie mtangazaji. Nami ninaiamini sana TBC FM kwa sababu ni chombo cha wenye uhakika. Na mimi naomba nikupe majibu ya uhakika.
Ndio.
Ili ujue naongea mambo ya uhakika.
Ndio maana tumekuita hapa, yanazungumzwa mengi kuhusiana na wewe.
Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Habari ya Amber Rutty. Amber Rutty ni mwanadamu kama wewe na mimi. Kwanza lazima ujue kwamba hakuna mwanadamu aliye mkamilifu duniani hapa. Umeelewa? Hakuna mwanadamu aliye na ukamilifu mbele za Mungu. Yesu Kristo alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Umeelewa vizuri? Yesu alikuja kutafuta kilichopotea.
na kuokoa Kwa hiyo vyote ambavyo unaviunganisha vipi na haya matukio yanayotokea wewe uwe nayo?
Kwa sababu wamenyamaza kwa sababu hao ni watumishi wa uongo.
Mbona wengine wamenyamaza, wewe una
Hawajui wito wao. Umeelewa vizuri? Wamejiita wachungaji wa mshahara ndo hao.
Wapo wanasema mchungaji wewe unatafuta kiki.
Hivi
Tapeli tapeli yani.
Maana ya kiki kwanza watu mjue. Kiki ni jambo ambalo halina uhakika. Umeelewa vizuri? Unajifananisha. Umeelewa? Au kama ni tapeli kwa kitu ambacho nini? Yaani tapeli au kujipatia tu kwa njia ya udanganyifu.
Kuna ile kiki ambayo inatafsirika kama upate umaarufu, usikike mara kwa mara, uonekane.
Ningetaka umaarufu. Kuna waigizaji wengi wa Bongo Flava wakubwa sana. Nimewasaidia kimahakama, hata tu Amber Rutty. Kuna wengine niliwasaidia wakubwa tu. Lakini ningetaka umaarufu singewatangaza wazi, na kuna ushahidi wote huo.
Na unaonekana sana mahakamani wewe.
Kwa sababu kuna watu niliwasaidia mahakamani.
Ukiacha mbali kusaidia, hakuna ambayo yalikukuta wewe mwenyewe ukadili nayo ya kwako binafsi ya mahakamani. Tuzungumzie haya wewe kuonekana mahakamani.
Mimi la kwangu mimi na Single Mtambalike Lichilichi.
Ilikuwa ni nini hiyo?
Ambaye tuliingia mkataba yeye na kampuni, mimi nilimwajiri Single, yani Single Mtambalike Lichilichi. Niliajiri kampuni yake. Mbele wa kufanya kazi za kwangu za Mwamba Arts Group kwa ajili ya sinema yangu.
Hiyo begi la mchungaji.
No, inaitwa Afande Mashimo.
Hatari fire.
Movie hiyo tulifanya muda mrefu sana. Imechezwa na watu 282.
Mungu wangu.
Imesha kutokea 82.
Waigizaji 200 Bongo kwa mara ya kwanza.
Tena mastani wengi tu. Alafu location za maana na wasanii wote walikaa kambini wote.
Ndio ilikuwa inatakiwa iwe na muda gani?
Hiyo kwa sababu tulipanga vizuri, ilikuwa tu ya muda ambao sio muda mrefu sana. Kwa ndani ni saa moja tu.
Saa moja hivi.
Lakini tulitumia masiku 12 kuishoot.
Na waigizaji wote uliwalipa?
Bahati nzuri hakuna aliyelipa kama mimi. Niliwalipa kabla ya kuingia location. Kapa keshi yote.
Waigizaji 250.
Wote nililipa, sidai na msanii hata mmoja.
Na hiyo hela bila shaka ilikuwa chini ya milioni 5.
Milioni 5, nimetumia milioni 22.
Kila mmoja.
Nimetumia mimi milioni 22.
Kwa watu 250. Huo ni kama
Kazi arudishe na gharama nilipe. Sasa kazi akitoa haiwezi kauzika kama kipindi cha kile cha mwaka 2012.
Lakini uliwahi kusema hapa kwa maongezi yetu bwana, kila mtu ni mkosaji, hajakamilika. Kwa nini usisamehe mchungaji?
Iko hivi, unajua we kuna msamaha unapotambua kosa lako. Umeelewa? Biblia inasema kuna nini? Akikufuata akiomba msamaha samehe.
Kwa hiyo mwamba kadinda.
Sasa ukiwa mwamba na mimi nakuwa mwamba. Umeelewa vizuri? Biblia inasema kwamba hivi, patana na mshtaki wako kabla hamjafika kwa kazi. Kama unataka kupatana mimi nifanyaje? Nije kupiga magoti. Yaani wewe umenikosa kupiga magoti. Nani amekwambia?
Kwa hiyo ni nafasi yake mwamba awe down kidogo.
Basi. Oh, nafikiri next ni mwezi ujao kesi itaanza kusomwa tena mahakama ya rufaa. Bado ndio itaanza kwa mara nyingine.
Sawa, mchungaji, upo sokoni hapa. Naona hapa bana unatoa maombi, wafanya biashara dogo dogo Mbezi, mwisho endelee eneo la benki ya CRDB zamani, watozwa ushuru wanatakiwa kulipa, mambo mengi kweli kabisa, nina tozo mbalimbali hapa. Hivi maombi yako yanasaidia kwa kiasi gani unayoyafanya?
Hapo Mbezi nilikuwa CRDB ya zamani. Mbezi mwisho pale. Mimi kwanza nimekuwa mtumishi wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam. Umeelewa? Toka mwaka 2012 ambao umeelewa vizuri? Sasa mipaka ya barabara naijua. Sasa Mheshimiwa Rais, unajua tumepata sasa ambao ni wa mfano Anayejua thamani ya watu wake, anajua thamani ya machinga anajua thamani ya mamantilie. Ndio maana ikafikia hatua huyu mfanyabiashara huyu.
Kwa nini kiasi cha tozo 500, 1000 la ushuru? Kwa nini? Haiwezekani. Anapata nini huyu? Kwa hiyo baba wa nchi akaliona, akalibeba, akaona machozi ya watu wake. Baba Mheshimiwa Rais akaona machozi ya nani? Ya watu wake. Akasema haiwezekani. Haiwezekani. Nitawasaidia Watanzania. Nitawasaidia machinga. Nitatoka kwenye kampeni zake, alitangaza hivyo, atawasaidia. Umeelewa vizuri? Na mwisho wa siku amefanya miujiza mikubwa sana. Akatoa vitambulisho shilingi 20,000 tu mwaka mzima unatumia, na akatoa onyo, mfanyabiashara asibuguziwe.
Kwa hiyo unaamini kwamba kile ambacho ulikifanya alikiona labda rais?
Ninaamini, naamini kwa kuwa hata watu asipompelekea bado Mungu atampelekea yeye mwenyewe.
Haijawahi kutokea hivi sehemu watu wakakutimua hivi kama mchungaji anatupigia kelele kila siku anakuja, maana wewe upo stendi, sehemu tofauti, hospitali.
Sasa ngoja nimalizie kwanza. Hapo CRDB Benki hapo, hao watu walifukuzwa. Ile neno la TANROADS. La nini? La TANROADS. Sasa kuna mambo baadhi ya viongozi wa kata ya Msigani, baadhi ya viongozi wapi? Wa kata ya Msigani wakaamua kuwatumia watu ambao waliobomoa majengo yao pale kuwadai pesa wale wananchi. Wanapotoa pesa wale wananchi, wale hizo pesa ndio baadaye wanazigawana wao. Umeelewa? Na ndio unaofanyika. Na si hapo tu. Kwa baada huyu mimi nikashuhudia watu hao wamekamatwa watu wanne. Wakapelekwa mahabusu. Kisa wamekataa kulipa nini? Hela ya ushuru. Na juzi tu Mheshimiwa Rais alitoka kuhamasisha. Leo mama ntilie shilingi 10,000 kila siku anatajwa shilingi 10,000 kwa siku. Na ana kitambulisho cha Mheshimiwa Rais. Mpaka kucha una shilingi 90,000 kwa mwezi, shilingi 3,000 kila siku unamdai. Mpaka kucha. Alafu eneo ni mali ya TANROADS. Umeelewa? Mara nini? Ngoja hapo hapo ni pa msingi kabisa. Mali nini? Ya TANROADS. Sasa kiliniuma watu wamekamatwa wakapelekwa mahabusu. Ningeenda kuwatoa mimi. Kabidi kwa dhamini. Sababu ameonewa. Umeelewa? Rais ametoa kauli, alafu watu tu kutumia mwanamke mmoja ambaye sasa ni mali yake. Na huyu mwanamke tena akaenda akaponyima zile ushuru, wakazungusha uzio wa mabati pale. Eneo la barabara mali ya TANROADS, wakazungusha uzio pale. Hebu fikiria. Kwa hiyo mimi najua hicho nimefanya ni sahihi kabisa.
Haujawahi kufukuzwa sehemu?
Imetokea soko la Mbezi. Mabauza mboga mboga pale. Nimeenda pale kuhubiri injili. Nimehubiri injili. Nilikuwa kuhubiri injili ya utii wa sheria bila shuruti. Biblia inasema kwamba tuheshimu mamlaka. Umeelewa? Maana mamlaka zote zimetoka kwa Mungu. Sikia naambia jamani, ni wakati wa kuheshimu nini? Mamlaka. Tuheshimu serikali yetu, tumwombe Mheshimiwa Rais, umeelewa? Bwana ipiganie. Baada tu kusema hayo, Mama mmoja akafumuka, toka hapa. Matusi ngama sikiliza.
Mama huyo.
Mama tuna mume wake mmoja hivi. Kaambia sikilizeni. Hapa nyinyi hamna ubavu kunitoa hapa. Kama nyinyi mna ubavu tuje tu mniguse tu. Mimi sio mnyonge. Umeelewa?
Na yeye hapo ulikuwa unataka kureact vipi?
Yaani kama tu angenisogelea.
Kwa neno ama ngumi?
Ningempanisha mapepo tu basi.
Ah, ungempiga neno moja hivi hapo mapepo ile tu balaa.
Ningempandisha mapepo tu. Umeelewa? Sababu pale angeaibika. Maana Mungu amenipa nguvu za ajabu sana. Ndio maana leo najua naweza kufahamu yanayotokea. Mungu ananifahamisha tu kuna jambo litatokea.
Haitakuja kutokea wewe kutumia nguvu ya mwili wako kureact.
Kureact kwa ajili ya mapigano.
Mtu akitaka kuleta zake.
Nitatumia nguvu zangu kwa ajili tu ya kujikinga nao kwa sababu ni mtaalamu wa mapigano. Umeelewa?
Komando, umeenda mazoezi?
Situmii mazoezi yangu kwa ajili ya kushambulia mtu.
Lakini umefanya mazoezi wewe.
Mazoezi nayo kutosha tu, tuyaache tu hayo.
Kwa hiyo umejifunza mambo ya ngumi.
Tuyaache tu hayo.
Kwa hiyo mtu akutishi kama
Nani anitisha hapa duniani?
uko fiti yani.
Wewe.
Mwakinyo unaweza kupigana naye?
Sasa sipo kwa ajili ya ugomvi namna hiyo.
Akija yani sasa komando bana wewe unatupigia kelele.
Hawezi. Mwakinyo ni mtu wa Mungu, hawezi. Anajua thamani anayofanya.
Mwarabu fighter
Blaza yuko hivi, hatufanyi mazoezi kwa ajili ya kupigana watu.
kujilinda lakini.
Hiyo ni defense. Kama ukija tu basi ana shida, ukija ana shida. Na kutuliza tu.
Unauweka.
Utakujua zaidi, fuatilia sana hii sinema ambayo inaitwa Begi la Mchungaji. Kija kutoa ndio utaona kinachofanyika.
Itakuwa balaa.
Sababu hiyo mle tu ni kuwasema tu watu wale maadui wa serikali, ni kuwasema tu watu ambao sio penda serikali, kuwasema wale viongozi wa dini wanaochukia serikali.
Na wao kama wanakuja sasa.
Sasa ndio utaona kinachoendelea huko ndani.
Sawa, sasa mchungaji wa mitume na nabii na maaskofu Tanzania, ulitoa posti fulani hivi Komando Mashimo, maombi ya kutia upofu Simba.
Ndio. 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 Na wewe umepofuka kweli kweli.
Simba Sport Club. Na ulipiga maombi hayo nini nini nini. Lakini hii ilikuwa kwa ajili ya Simba usichukue kombe la Afrika.
Sawa.
Na baada ya hapo tunaona mwendelezo, Simba nao walipigwa na Kagera hapa 2-1.
Si niliyasema yote hayo.
Hii ina maana labda hata Simba anaweza asichukue ubingwa ligi kuu.
Unajua timu ya Simba imekuwa kama timu ya dini.
Umeona hii posti ilikuwa.
Sawa, naona. Kwanza kabisa mimi ndo nipata maono. Mungu alinipa kwamba Simba itashinda kombe la Afrika. Alafu Yanga itachukua kombe la wapi? Ligi hii Yanga itachukua. Kwa tarehe 16 mwezi wa 12 2018. Baada ya maono kuyatoa sasa, baadaye nikafanya mkesha maombi kuombea Simba ifanye vizuri kwenye ile ligi, ile kombe la mabingwa Afrika.
Yeah, mabingwa. Klabu bingwa.
Ikafanya vizuri na bahati nzuri tuliwasave watu wa Simba, lakini sikuwahi kuona mtu hata na like. Umeelewa?
Kwenye Instagram yako ya zimeshusha Yanga msimu huu.
Sio tu
Haifanyi vizuri sana Yanga.
nini? Yanga hao ni majaribu tu. Hao ni majaribu tu. Yanga mwanangu ndio chukua kombe la Afrika. Kombe hili la ligi hii
La ligi kuu. Yanga msimu huu.
ndio inachukua Yanga. Neno la nabii ni sheria. Hajashuka hiyo.
Okay.
Umeelewa? Subiri.
Soka kwa ujumla, nataka tuzungumzie soka kwa ujumla.
Hey.
Serengeti Boys wametolewa.
Sasa soka kwa ujumla siwezi kuzungumzia maana sio mpenzi wa mpira, huwa sina hata mambo mpira.
Basi nijua nataka utupe hata neno kuhusiana na Taifa Stars kucheza Misri.
Taifa Star mimi ndo nilioiombea.
Unaionaje?
Umeelewa? Na ipo. Na nikatoa unabii huo siku tarehe 8 wanacheza pale. Nilipigiwa simu majira saa 3 nikamwambia zote ziko ndani. Mimi ndo nimepanga magoli yatakayofungwa nini? Ataoshinda Taifa Star. Nikasema kabisa, wapendwa, Mungu amenionyesha watu timu ya Uganda tutaipiga kama tulivyopiga
Sawa, tumeshaingia mbele sasa. Tutafanya vizuri kwenye AFCON Taifa Stars.
kwenye nini? Unajua kuna watu wanadharau.
Kwa hiyo upo uwezekano kama Taifa Stars tena tusifanye vizuri, eh?
Unajua watu wanadharau. Mimi pale mpaka nimehamasisha, pale nimewambia makanisa mfunge makanisa yenu, tufanye kwanza ibada tuende kwenye mpira. Yote hayakuonekana, yote niliyofanya kuonekana. Umeelewa vizuri? Mimi nimekaa watu wananitukana tu. Nimesema wazi. Walinipuuzia. Sasa wakijua thamani yangu tunashinda kabisa. Sasa tufanya vyema tunashinda. Wakijua thamani yangu.
Wakijua.
Wakijua thamani yangu.
Mbona hujaiombea sasa Serengeti Boys?
Unajua kila kitu ni maono.
Mpaka tumepigwa mechi zote.
Lazima kila kitu ni maono.
Hiyo uko na maono nayo.
Sikuwa na maono ya Serengeti.
Lakini mara nyingi tunaomba mvua.
Yeah.
Muona hii picha huku Chris, eh? Hii alikuwa anaombea, anashukuru Mungu kwa mvua baraka. Hapa alikuwa ni nyumbani bila shaka hapo, eh?
Yes.
Ila mara nyingi mvua tunazoziomba zinakuja na madhara. Kwa nini tusiombe mvua ya kiasi fulani ikaja bila ile? Mara nyingi mvua zinazoombwa tu zinakuja hizi na mafuriko nini nini, hususan katika mji wa Dar es Salaam.
Hiyo mvua kama sikosei, hiyo mvua kama sikosei ilikuwa ni mwaka 2016 kwenye mwezi wa pili tarehe 16. Yeah. Kumbuka kuna watu mbalimbali walikuwa tofauti. Na kuna wapinzani waliingia akasema kwamba Mheshimiwa Rais atangaze ukame wa njaa. Bara njaa, unakumbuka eh? Hamna mvua, mpaka viongozi maaskofu wasimama
Wanamshambulia Mheshimiwa Rais. Hey, hamna mvua, hamna mvua, Mheshimiwa tangaza hali ya njaa. Nikasema mnasema nini? Hamna mvua, mvua ipo. Sema nyinyi viongozi wa dini mna matendo maovu, mmezuia mvua.
Mungu akakuletea maono,
Ya, na nikawafuata nikawaeleza, wewe askofu na matatizo. Kwa sababu ya madhambi yako mvua haijaja. Sasa nataka kuletea mvua siku ya Ijumaa.
ukashusha mambo.
Nikashusha mvua siku ya Ijumaa.
Na hii mvua ilikuwa kama ya mkutano, ni mvua kubwa ilikuwa.
Nikashusha mvua, mvua ikanyesha, ikanyesha, mvua ikanyesha, mvua ya kutosha.
Sasa ya madhara inakuwaje?
Sasa swala la madhara, unajua madhara inakuwa hapo ni madhara kwa sababu kuna watu wengine bado hawajui kupokea kwa shukrani. Unajua ukiona manyunyu mvua ameshuka, pokea kwa shukrani. Umeelewa? Sema asante Mungu kwa mvua hii. Umeelewa? Sasa wewe mwenyewe jinasua mwenyewe huko. Ukiomba mvua mimi nitakupa mvua. Ndio ikafikia hatua sasa hadi wananchi sasa. Bwana mchungaji, huko hatuna mvua, huko kila tuna mvua, mna mvua kila sehemu, sehemu fulani. Mtapata mvua kesho. Nawapa mvua. Na juzi hapa nimeenda Arusha. Nikakuta Arusha ni ukame, hakuna mvua, hali ngumu kabisa. Nilivyokwenda pale nikawatangazia. Nikaumia. Sema ngoja niachie mvua Arusha. Mvua nikaachia Arusha. Baada hapo, baada ya siku 3 4 5, hali hewa nao wakasema kuna mvua inakuja. Mimi nikae kimya. Kwa baadaye vikakatika. Na sasa jamani mvua naita. Kwa bado nina uwezo wa kuita mvua, nina uwezo na nina uwezo wa kuzuia mvua.
Ambayo hata haina madhara lakini.
Kulingana na maeneo ambayo nilio.
Wewe katika maisha yako kipi bora kati ya mvua na jua?
Mvua kwangu ni ya maana sana. Sababu bila mvua huwezi kuendelea. Huwezi kuishi.
Umemsifu sana hapa Makonda, unafanya vizuri nini nini. Lakini bana kuna kwenye ile hapa tena unaona kuna picha hapa anamsaidia yule jamaa yule ambao umemtaja hapa, kijana yule.
Yes.
Ha? Lakini kuna kipindi bana Makonda alianzisha kampeni yake ya kutafuta watu wanaotelekeza watoto, na wewe ukawemo kwenye ile kampeni.
Anaitwa Pascal Cassian. Yeah.
Alafu ukaandika waraka fulani kama uli mind hivi, mheshimiwa. Inakuwaje mambo ya kuzalilika lili lili lili?
Mheshimiwa Makonda.
Wewe ukutajwa kwenye sakata la kutelekeza mtoto?
Hapana, sikutaka.
Ah, mchungaji.
Sikutaka.
Ah, mchungaji, twende sawa kabisa.
Labda tu niambie nani alinitaja.
Ah, wewe ndio ulimind.
Kwamba
Ukasema umekwenda hadi umefuatilia, sijui ulifuatilia halmashauri ukarudishwa. Kuna waraka moja nimeusoma.
hiyo iko hivi.
Mimi vitu ninavyo hapa, unajua nilikuwa natafuta.
Sasa ngoja sasa kutelekeza. Unajua mimi kabla sijaokoka niliishi maisha ambayo ni ya shida sana. Na nilifanikiwa kuzaa. Umeelewa? Kabla ya wokovu wangu, sawa? Sasa mwisho wa siku mtu anafikia hatua kudhulumu watoto. Kama sio mali yako. Alafu mtu hapo hapo anataka nini? Hela ya matumizi. Umeelewa? Hebu fikiria, watoto ni wako, kama mama mtoto wa kwako. Na naambia mpaka ndugu zake, sio watoto mali yako. Kwa baadaye twende kwa Makonda. Tukapimwa.
Ah, kwa hiyo ulienda.
Sasa somo nimetelekeza kutekeleza. Sasa ni wale watoto. Mimi ndo nikaripotiwa kule.
Lakini umepima DNA.
Tumepima kiasi cha majibu mpaka leo.
Ah, kwa hiyo ulililia mtoto wako.
Mimi ni mtoto, nijue sasa nahudumia mtoto gani? Kama unasema sio mtoto wangu, afu kupewa matumizi ya nini?
Huyo mwanamke unamfahamu lakini?
Jibu swali kwanza. Ashumu wewe sasa.
Haina maana matumizi. Yaani jibu rahisi tu, matumizi hayo haina maana.
Unamfahamu, nimekwambia kabla sijaokoka, nilikuwa nimezaa. Umeelewa? Kwa mambo hayo.
Ulipita pita kidogo ya.
So kidogo sana tu.
Ah, mchungaji.
So kidogo. Tumefanya Mambo ya kijinga mengi sana kabla ya wokovu. Sio kidogo.
Ni mambo ya kijinga ama baraka?
Sasa Hii cha watoto sasa.
Mtoto si baraka.
Sasa jambo la msingi kwa mkuu wa mkoa, nikienda pale kwa mkuu wa mkoa ofisini pale. Sekretari anasema huwezi kuonana na mkuu wa mkoa. Umeelewa? Dandana nyingi, unaomba muone fulani. Niza nimuone kujua napataje haki ya watoto. Tumeenda kupima kwa agizo la nani? La mkuu wa mkoa. Na ndio ratibu kwamba watafanya bure. Kwa nini? Kwa amri ya nini? Kwa wao kama mkoa. Lakini tumepima mpaka tumetelekezwa, na majibu hatujapata mpaka leo. Lakini vile kwa mkimya mkoa majibu yako tayari. Ni mkoa. Nikaenda nikaenda kwa mkoa, nikaongea na mkoa hapa, mkatibu wa mkoa anasema kwamba niende ustawi wa jamii mkoa.
Tena mkoa unaambiwa yako tayari, lakini sio
Ustawi wa jamii anasema mafali kwa mkuu wa mkoa. Sema kwani kwa mkuu wa mkoa? Ustawi wa jamii kabisa niende kwa mkuu wa mkoa. Kwa mkuu wa mkoa penyewe ambao huwezi kumuona mkuu wa mkoa. Mimi nipende sana mkuu wa mkoa yuko kwa ajili yetu, mimi mwananchi pia. Kwa natakiwa nimuone mkuu wa mkoa.
Kwa hiyo zoezi kulipenda sana mchakato wake.
Mimi sikupenda kwa sababu mpaka leo hakuna hata mmoja alipo majibu.
Lakini bado yule mwanamke anataka matumizi.
Swali moja, utampa matumizi kwa njia gani? Hadi mahakama ikamwandikia barua. Isho ikaenda mahakamani. Kwa mahakama ikamwandikia barua ustawi wa jamii. Afisa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa hapa ustawi wa jamii awasilishe hayo majibu ya vipimo.
huyo mwanamke
Sini anasemaje, ni nini yale pale. Lakini hawakuweza kuwasilisha. Kwa mpaka kesi imeamriwa mpaka leo majibu hayajatokea. Majibu hatujapewa. Kwa hiyo lazima pia nizungumze. Kwa hiyo hili kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa pale ofisini kwake kuna tatizo. Hatujapata majibu mpaka leo. Kwa hiyo hii tulizungumze. Kuna watu tumepigwa jua sana kwa mkuu wa mkoa pale kwa ajili ya kupima. Watu ni wengi, akina mama, akina baba pale, watu wengi. Wiki mbili tumeng'ana pale. Leo hii majibu hatupai. Kwa hiyo hilo somo inuma. Na wanaodili ni usawa wa jamii. Usawa wa jamii hatui majibu. Wanamrushia mkuu wa mkoa. Kwa mimi nililalamika kwamba kumwambia mkuu wa mkoa hatutendewi haki. Na mimi ni mwananchi ambaye nataka nini? Natakiwa kupata huduma za mkuu wa mkoa, nataka kumuona mkuu wa mkoa nimeeleza haya mambo. Ikawa shida kumuona.
Sawa. Tusikilize na hii.
Wanafunzi wa shule mbalimbali, natoa taarifa hii siku zote hapa. Hao wanafunzi hawaendagi shule, ni wanafunzi wa
Wewe mchungaji, hii ilikuwa sio sehemu kabisa, labda karibu na shule hivi, labda watu wakasema kama sehemu kwamba mantilie hivi, kama wanafunzi walikuwa wanapata msosi ama nini. Ile sio sehemu kabisa karibu na shule.
Pale ni stendi ya Mbezi. Mwisho stendi ya Malamba. Chini kwa mama ntilie kuna makaburi pale. Wanafunzi hao wanasoma shule mbalimbali, zingine ziko Kibamba. Umeelewa? Kutoka pale kwenda shuleni kule ni dakika 45 kwa gari tu. 40 ngapi?
5.
Saa 3 asubuhi uko pale stendi. Unangoja nini? Na mnacheza kamari za karata. Mnangoja nini? Alafu akitoka pale wengine wanapanda makaburini kule kuvuta bangi. Wanafunzi hao. Mimi nimeshaonya mara nyingi. Siku ambayo nachukua video yao nimeshaonya kabla mara 10 na. Umeelewa? Na vile vile wengine mabinti wakitoka nyumbani wanatoa na kanga na nguo za nyumbani. Wakitoka shuleni wakifika pale stendi Mbezi wanaingia chooni kama kujisaidia. Wanachange zile nguo. Umeelewa vizuri?
Alafu wanaenda kucheza kibao kata.
Kibao kata wapi? Wana mabwana zao.
Ai, ai, ai.
Kinachoniuma kwamba leo nikiwakuta pale nitachaza viboko na wazazi waelewe.
Kwa nini usiwaombee?
Vitu vingine sio vya kuomba blaza, vitu vingine vya makofi tu na viboko. Na Biblia imeandikwa hivi, usimnyime mtoto mapigo. Yule ni mtoto.
Biblia imeandika?
Na ni ya.
Wapi hapo?
Usimnyime mtoto mapigo. Ya, Methali 15 kusoma 11 kwa wazi.
Hem soma hapa.
Mela vizuri, usimnyime mtoto mapigo.
Hem soma hapa. Tuna Biblia.
Wewe. Tunayo.
Usimnyime mtoto mapigo. Bana, leo tunajifunza mambo mengi.
Yako mambo mengi tu hapa.
Ama lolote ambalo linaendana na hizo adhabu adhabu kwa mtoto.
Sio lolote, iko tu hapa hapa. Usimnyime mtoto mapigo ya. Iko wazi kabisa.
Msikilizaji, hapa tunatafuta hapa Biblia ilivyoandika hapa. Na unaona mchungaji amekuja na Biblia yake hapa, kwa hiyo inabidi uwe mvumilivu kidogo. Lakini dakika ya 42 baada ya kufika saa 7 tupo hapa mpaka saa 9. Mimi naitwa Khalid Gangana.
Mwenye udaku hupita pita akifunua siri. No.
Bali mwenye roho ya
Usimnyime
yapo lipo tu lipo.
ama ambalo linaendana endana.
Yako mengi tu.
Usimnyime mtoto mapigo.
Ya sababu sekunde chache tu watu niendelea, nitairudisha somo.
Haya, sawa. Mtoto kumbe hataki kunyimwa mapigo, akizingua.
Nami niombe serikali adhabu ya viboko arudishe mashuleni. Adhabu ya viboko arudishe shuleni.
Okay. Ukiona unaona maono gani kwa watoto wale maishani wao, ukiangalia maisha yao mbele?
Wako wapi? Maisha yao ni wapi? Maisha yao mwisho tu nilikuwa mateja tu baadaye. Kama sasa mtoto miaka 14, 15, 17, 18 huko unavuta bangi unasubiri. Na ndio maana mkuu wa mkoa anapiga kiasi kwa hapa kukomesha madawa ya kulevya. Sasa watoto wote wapenda shule watashia huko.
Ni kweli kwamba unatarajia naye kutoa wimbo wako na Bahati Bukuku?
Jamani, nitaimba wakati mwingine.
Basi wa Bongo Flava.
Wa Bongo Flava.
Maana ulikuwa unafuatilia enzi hizo, ulipita pita kidogo. Kumbukumbu zipo, shuhuda hizo hizo. Wimbo wowote wa Bongo Flava tupate kidogo ladha. Yeah.
Mwaka 2004 nafikiri niliimba wimbo moja kumjibu Juma Nature
Juma Nature aliimba wimbo gani ulimjibu?
kwamba walimwengu alimwambia kwamba mke hafai.
Ah, huyu demu, huyu demu.
Nikamwambia kwamba
Washikaji walilia pia, wademu huyu hafai.
Afai.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza mchungaji bwana.
sasa
Ngoja tutafute hiyo ngoma hiyo. Demu hafai. Kwa hiyo wewe kumbe ulimjibu.
mimi ikabidi nimjibu kumwambia kwamba unatusingizia, walimwengu hajakwambia kama umemchoka, sasa tumemchoka. Tena mara mwisho niliwimba siku ya Mabaga Fresh, watu wanatimiza miaka 5.
Mabaga Fresh wale jamaa wale. Si ilikuwa ile Staki Demu inaitwa? Ilikuwa inaitwa Staki Demu. Na nafikiri ilikuwa mambo ya kina Sinta Sinta nini enzi hizo kabla kina Wema Sepetu.
Ndio hiyo.
Goma hilo hapo hilo. Tusikilize kidogo alafu tutaona mchungaji alivyojibu kwa Juma Nature. Inaitwa Staki Demu.
Sitaki dem. Na kuomba usije kwetu mdogo tatia hasara. Huyo mdogo wangu mwenyewe toka shule ya jala. Ah, bwana usinifuate bwana. Uwezi ukalale wape mbu faida bwana. Hivi aleko ngizimata humu ndani nani? Kila ukija we nyumbani unaondoka. Kila ukija we nyumbani unaondoka. Nimetokea upande wa pili nimeenda kwa kina Bashiri. Na usije kwetu hakuna kitenge wala kanga. Shauri ukija wazazi wangu watakuona mwanga.
TBC FM.
Nakumbuka ile siku ambayo ulinisemelea kwa dingi, ukadai ya kwamba mimi huwa nachanganya mitungi na kwenye kula ganja kila siku usijifungi. Ukaondoka na cheko nyuma ukaacha kivumbi. Aya sasa tunaona mwenzio umeniachia sogo. Mjeruhi wa simba chui, mjeruhi wa mbogo. Umesababisha hata majirani anatupia kisogo. Tena usinibishie maana nitakupa kidachi. Tatizo linanisumbua mimi sitaki unungunike. Wakati napita wiki mia ndio mia nishike. Alafu usiniletee zile zako za kikike. Na kuanzia muda huu mimi na udhu usinishike.
Gangana.
Nigga, don't be mad, man.
Unachunga damu.
Classic.
Hapo nikajipa moyo kwamba wanaelewa somo. Tena angalia sana usinizuke na shikamoo. Aya sasa nimegaidi nenda kwa huyo jemo. Walimwengu walikwisha niambia kuwa demu wangu mimi hafai fai. Mimi nikawabishia nikawaona wao kuwa ndio hafai fai. Sasa mimi najuta sitaki dem.
Oh, inaitwa Stuck Leo kutoka kwa Juma Nature, Kasim Kiroboto kutoka Temeke, Tanzania, enzi hizo. Basi bwana, ngoma ikamfanya mchungaji
Utavuna mabua na usiombe.
amjibu kidogo. Wewe ulimjibu vipi?
Sasa nimepata ile andiko.
Kwanza ile andiko kwanza. Alafu tutakuja huko.
Takuja huko.
Twende kwanza nini asinyimwe mapigo.
Andiko limeandikwa Methali 23 mstari wa 13. Usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Umeelewa? Usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa.
Kwa hiyo sasa unamaanisha vipi? Mapigo ya afya ama nini ndio utalizika?
Unajua kwamba kumpiga mtoto ni kumuonya. Hata mimi nimepigwa sana fimbo. Sababu hata mimi shuleni kwa jeuri kweli kweli. Mimi na kakangu tuko majeuri kweli kweli shuleni.
Wewe unaonekana wewe. Hilo swala sio la kuongea.
Umeelewa vizuri? Kwa tunajua hayo mambo. Unajua kumbe fimbo inasaidia mtoto kujua makosa yake. Umeelewa vizuri?
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa mchungaji. Hem, twende pale ulipomjibu Juma Nature.
Mimi nilimjibu tu kwamba tu hivi Juma Nature, naomba tu nisindie.
Bana mchungaji bana. Tunaomba uimbe kidogo ulivyomjibu. Wewe unatarajia kutoa wimbo hapo.
Sasa sio huo sasa.
Sawa, lakini si una rhythm hizo. Hata kidogo ukumbuki kweli?
Yaani masaa ya kumbuki.
Please kidogo mi sound track beat inabidi niizime.
Shasahau bwana. Lakini tulimwambia tu kwamba
mchungaji unaniangusha mchungaji.
Sauti imekauka.
Hivyo wewe si komando. Mchungaji vipi bwana? Twende kidogo bwana Twende kazi.
Imeandikwa usikumbuke mambo ya kale.
Mchungaji hukuimba.
Sawa, lakini niliimba kumjibu. Niliimba kumjibu.
Sasa hata ukumbuke wimbo wako kweli?
Tumeshatoka huko.
Okay, haya. Ulimwambia nini Juma Nature?
Nilimwambia kwamba tu Juma Nature, sikia ukweli tunakwambia.
Nafikiri ilikuwa Juma Nature tunakwambia ukweli, sikia tunakwambia.
Subiri basi bana.
Yeah.
Juu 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 juu.
Manager. Juma Nature. Juma Nature.
Sisi tukwambia kwamba ulimwengu hatu nini sitafai.
Bali anafaa. Ila kwa sababu ya uzinzi na uhuni wako. Leo namuona nini? Hafai. Mwambie ukweli, umepata mwingine, sio wa ulimwengu kutusingizia. Mbona tukandia? Huyo ni dada yetu, nataka tumuache, tumuone hafai. Kumbe wewe hufai.
Yeah.
Kwa tumwambia tu hivyo.
Alafu ni rap sasa.
Oh, tulisema hayo kama imeisha. Lakini tu niseme kwamba pia niwaambie wa Tanzania. Hizi nyimbo za Bongo Flava wasiache kusikiliza. Wasikize, zitawasaidia.
Zina ujumbe fulani ambazo zinasaidia. Unafuatilia maendeleo ya Rose Muhando?
Lakini Ya, mimi ndio msemaji wake Rose Muhando.
Okay, anaendeleaje sasa hivi?
Anaendelea vizuri kabisa. Na kumbuka hata mwaka jana Yupo Kenya, ya.
Yupo Kenya kama tunavyosikia.
Ila mwezi wa 5 tuko Tanzania.
Atakuwa Tanzania. Okay.
Ya, anaendelea vizuri kabisa. Ni mzima wa afya njema.
Nini ambacho kilimsibu? Tuliona picha fulani kama shetani nini nini zile ama nini?
Mimi nitakataa. Rose Muhando hana mashetani. Unajua kuna wachungaji wa uhuni duniani. Wanaweza, yawezekana walikamata pasipoti zake. Umeelewa? Sababu tukio kama hili pia hata Uganda sio kufanyiwa. Hiyo kama yule mchungaji aonekana ana nguvu za Mungu. Anaweza kazuia pasipoti na chochote peke vyote kafungia, akamwambia ukifanya hili jambo, umeelewa? Ndio nitakupa. Ndio maana pale tumia akili, ndio maana tukiona pale baada ya akiwa pale chini alikumbuka hadi kufunga nanili kujifunika mwili wake na sketi yake kama nakumbuka. Sasa mtu mwenye mapepo ana ufahamu. Ukipata mapepo huwezi kuwa na ufahamu kumbuka kama yangu mwenyewe.
Kwa hiyo yale ilikuwa ni nini yale? Maigizo
Kama njia yangu ni mbovu sitaenda mbinguni. Lakini kama njia zangu zitaenda kuwa nzuri hivyo hivyo nitaenda mbinguni.
Wewe njia zako ni mbaya ama ni nini?
Njia zangu ni njema.
Kwa hiyo unafikiri utamaliza na njia hizo njema?
Nitaenda vizuri tu na mbinguni nitaingia.
Okay.
Na usikute nikawapokea watu wengine.
Ulishakuonana na Dudu Baya? Maana kuna kipindi ulitaka kuonana naye, umuombee zile, alikuwa anapigana na vita kubwa sana, umsifu zile.
Nani alikwambia wewe na Dudu Baya?
Ha?
Nani alikwambia?
Ulitaka kuonana naye kwa ajili ya kumbariki kwa kile vita yake ambayo alikuwa anapigana nayo.
Dudu Baya namfahamu.
Mimi niliongea na wewe nje ya mahakama Kinondoni, nikakufuata ukasema bwana Dudu Baya anafanya vizuri nini vitu kama hivyo, tena huyu inabidi mimi nimpate nimuombee. Wewe unataka kubisha nini?
Ya, Dudu Baya kweli nishazungumza naye mara nyingi kwa jambo hilo. Ninampenda Dudu Baya. Na Dudu Baya ana kitu ndani yake. Na Yesu anahitaji watu kama Dudu Baya. Wampe maisha yake, ajikabidhi kwa Yesu, alafu amtumie sehemu husika.
Kwa hiyo ushaonana naye?
Umeelewa?
Ushaongea naye?
Bado sawa naye, naongea kila mara kwa mara naongea naye.
Sawa. Hem, niambie huyu jamaa yuko wapi? Mchungaji mwingine huyu alizuka hapa, kuna mchungaji alizuka, huyu jamaa alikuwa anaruhusu watu pombe tu kujiachia zile nini. Huyu jamaa yuko wapi wewe?
Nabii Tito.
Nabii Tito.
Sasa hiyo picha bwana Hiyo picha nimepiga naye miaka 5 iliyopita.
Tukasikia kama alikamatwa hivi.
Ya, nakumbuka. Nilimfuata
Hapo alikuwa kabla haja vuma vuma hapo.
Kashafu mavuma tu.
Kabla hajakuja na vile vituko vyake vilivyosambaa. Miaka 5 iliyopita ni mingi sana.
Ilikuwa kabla. Ya. Ya, hiyo nilimfuata Dudu, nilimfuata huyu kwenda kumuuliza. Na unajua ukiwa mtu anapotosha kitu, usimshtumu.
Mfuate, muulize, sema naye.
Yeye alikuwa anapotosha nini?
Unajua kwa mfano kutembea na binti mjakazi wako ni dhambi mbele za Mungu, ni kosa. Mbele kunywa pombe.
Ni dhambi.
Kunywa pombe sio dhambi, ila ni kosa ambayo itakufanya ufanye tena dhambi. Kunywa pombe hauwezi kuhukumiwa kwamba una dhambi kwa sababu ya pombe.
Utahukumiwa kwa matendo ambayo yalisababishwa na ile.
Pombe ni kosa.
Yuko wapi sasa hivi sasa na
Sijui kulaliko.
Si bado hajatoka jela yule, maana alipumzishwa sehemu fulani.
Hata sijui kulaliko.
Bana, ulikutana na Dogo Janja. Mungu ni wa wote wenye mwili, hivyo nipo na mtoto wa Mungu Dogo Janja.
Yeah.
Ni maombi yangu kwa mpendwa ufanyike baraka kwa kumkumbuka yenye maombi ya Bwana Yesu Kristo, ampe neema ya wokovu. Dogo Janja. Lakini hapo katikati tumesikia zile uhusiano wake na Irene Uwoya kama umevunjika hivi. Na sasa hivi kila mtu yuko na kivyake nini. Kwa nini ukuliombea, ukulizuia lile lisitokee la rafiki yako Dogo Janja?
So huyo tu. Ukiingia kwenye akaunti yangu Instagram moja inaitwa Nabii Mashimo, nilizungumza kwamba ndoa hiyo itakufa pamoja na ya Uwoya zote zitakufa. Zote ni zitabizo. Harmonize na yote nilisema 2017.
Harmonize lakini bado zinaendelea na mzungu wake.
Na nani? So mzungu.
Wewe unazungumzia Diamond ama Harmonize bado yupo na Muitaliano?
Nazungumzia Harmonize na Wolper.
Na Wolper yule ulikuwa. Okay.
Na ukiingia akaunti yangu utakuta hayo maono niliyozungumza zima zifi.
Wewe Instagram yako unajitaje?
Kuna mchungaji Mashimo ambayo sasa niko nayo, na kuna hii nyingine Nabii Mashimo imebaki haja kumkumbu tu matukio ya zamani.
Kwa hiyo ulitabiri hili unafikiri haikupendezwa na Mungu ama ni nini?
Ya yote yako haikuwa sawa.
Haikuwa sawa.
Ya haikuwa sawa. Kwa nilitolea toka mwaka ule nikazi.
Na nani unafikiri kuna nyingine haipo sawa na hii unaitabiri kwamba itavunjika?
Labda tu niseme cha msingi, Diamond somo waji.
Diamond.
Somo waji. Diamond hata kuja kufanikiwa.
Kwenye nini? Kwenye ndoa ama kwenye maisha ya kawaida?
Ndoa na maisha pia atakuja kushuka vibaya sana. Ana miaka tu miwili ya kushuka na kupotea kabisa. 2 years. Diamond miaka hii.
Na hiyo umepewa ufunuo.
Miaka hii. Hayo ni maneno ya unabii. Diamond asiporekebisha na baba yake mzazi, Diamond anapotea kama upepo. Umeelewa? Na mtu akuharibikiwa ataanza mama yake mzazi, ambao ni mwaka huu. Mama yake mzazi Bisindo Bisandra ataharibikiwa kuanzia huu mwaka huu wake ndio kuharibikiwa kwake.
Yatawezekana lakini yasitokee hayo, maana watu wanampenda Diamond, wanapenda maisha ya amani. Wewe uombei sasa lisitokee.
Sikiliza, nakwambia hivi, mimi ni mtumishi wa Mungu. Hata Simba alikataa hivyo hivyo, akasema Bwana, na sisi tunaomba. Wengi walikemea, kuna maaskofu walikemea, haiwezekani, itashinda. Kwamba sikilizeni, mimi ni mtumishi wa Mungu, ninayajua mahusiano yangu mimi na Mungu. Nikisema kitu lazima kitokee. Umeelewa vizuri? Na mimi haya, unajua ukiwa nabii, ukiwa ujumbe wa unabii unampekea muhusika ili aupokee na kufanyia kazi. So mimi nikuombee. Mungu akiniambia niombe naomba, kiniambia sema nasema basi. Kwa hiyo Diamond ana kitimamu. Maneno ya mama yake juu ya baba yake ayaweke pembeni. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Adili na baba yake. Babake leo ameingia kwenye muziki huu, si kwa sababu amependa.
Na umeshasikia wimbo babake Diamond?
Nimeshausikia. Na naongea naye.
Ni mkali? Babake?
Naongea naye.
Wimbo wake unazungumziaje, mkali?
Sijafuatia, nimeona tu zile tu kwenye YouTube, kwenye nini basi, hujui hata mwanzo mwisho. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo baba yake ameingia kwenye muziki mle si kwamba anapenda. Umeelewa? Kwa sababu tu ya matatizo. Umeelewa vizuri? Diamond amepata neema kubwa sana. Kama umeweza kusaidia watu 10,000, si 100,000 Tandale pale unapa mpaka bima 1,000 na watu unapa msaada, baba yako je?
Kwa hiyo tatizo pale ni issue ya baba tu au vipi?
Ni baba tu. Diamond akirekebisha kwa baba yake kazi. Kuna watu ambao pia hawapendi kazi yake ifanyike na afanikiwe, wako watu hao. Umeelewa vizuri? Sasa Mungu akanipa maono kwa zima. Na ndio siri ya ule mkesha. Umeelewa? Na niliwazima. Nilipowazima wale, Mungu akanipa maono mengine ya unabii.
Sasa kuna mtu mmoja hapa kamaindi bwana, oya usituletee tena huyo mtu. Anaacha kuhubiri Kama yeye mchungaji kweli anahangaika na mambo ya mpira, muziki, bongo movie, wapi na wapi.
Huyo Simba huyo, huyo Simba huyo.
Uache uongo, huo sio mchungaji, ni tapeli huyo.
Simba huyo.
Jamaa hajaandika jina lake lakini ameandika message.
Huyo Simba huyo. Wakati natabiri habari ya Simba walinisifu sana watu. Sababu Simba wanawaambia jamani, Simba mnacheza mtashinda goli moja. Yote si yote yako hapa. Mtashinda goli mbili. Tosha na Mwarabu mtashinda goli mbili, mtashinda goli moja. Walinifurahia sana jamani, asante baraka ya mchungaji. Lakini leo nimewafuta, wamekuwa maadui.
Kweli wewe mchungaji ni noma. Kumbe ndo ulishika mguu wa Boko akapiga penalti vibaya. Jamaa akacheka sana. Wewe kumbe ndo ulikuwa unacheza rafu. Naitwa Mohamed kutoka Kigamboni. Baada ya leo ipo juu sana, tunajifunza mambo mengi sana. Nilikuwa sijui kuwa mtoto anyumwi mapigo. Bwana utasababisha watoto wale vipondo bwana mchungaji.
Wawapige kwa hekima na busara. Ukimpiga vibao unaenda mahabusu. Maana mtoto ni mali ya serikali, sio mali ya mtu. Ukifanya unajua kupiga tofauti.
Anaitwa Wile Simba wa Mabatini Tunduru. Mchungaji, kumrudisha zizini kondoo aliyepotea huo ni wajibu wake, mwacheni. Aha, okay. Huyo mchungaji au liquid mama anakufa. Oi, jamaa kamalizia. Anauliza wewe ni mchungaji ama liquid? Abdalla Matata Mnyamwezi toka Dodoma Kempu mali maili mbili. Pasaka njema kwa Abasi Chongo Ubwa Kiokombo Anwar Sadati Huseni Tata Mnyamwezi toka Dodoma Kempu mali maili mbili. Pasaka njema kwa Abasi Chongo Ubwa Kiokombo Anwar Sadati Huseni Chuma Juma Mbulunge na wengine kibao wamewataja hapa. Ina noma oya, metisha sana Emedi Ndanje Lindi pamoja sana. Haya, tusome mbili tatu ya Lindi. Sawa, tunarekebisha swali langu kwa mchungaji, yeye na dini anafuatilia muziki wa Bongo Flava na kama anafuatilia ni msanii gani anamkubali na ngoma gani anaikubali kati ya Diamond na Alikiba? Victor Mzale wa Chato.
Namkubali Alikiba kwa sababu ni kijana anayejiheshimu, mavazi mazuri, wala hana nyimbo za matusi. Umeelewa vizuri, huyo ndio ninayemkubali, mwingine sioni.
Anaitwa mtumishi wa Mungu Jacob Zuma, niko Musoma, naomba umpe namba zake muwasiliane naye. Akaka hapo studio, maswali ya maneno hayo kwa mtumishi. Taratibu basi. Sister P kutoka Tabata. Anaitwa Tuli Thomas, huyo mchungaji namkubali sana. Bwana, haya bwana, nisome swali moja la mwisho hivi. Huyo ni mmoja wa manabii waongo, hana lolote. Toka lini Mungu akawa store keeper, kumbe anawajua wenzake?
Toka lini Mungu Mwambie hivi, amdharau baba yake mama yake afa angalie.
Akawa store keeper, sijui. Huyo padre kati ya Messi na Ronaldo anampenda yupi? Emedi Ndanje huyo amekuuliza.
Mimi sio mpenzi wa mpira. Nampenda Yesu.
Okay. Basi bwana mchungaji, sisi tunashukuru sana.
Ndio.
Tunashukuru sana kwa kile ambacho tumeongea naye, at least sasa tumekufahamu, maana watu wanasema huyu mchungaji ni wa wapi hivi, vitu kama hivyo, maswali ni mengi sana.
Ndio.
Leo umefunguka wengi sana. Kumbe wewe ni komando, unaweza kuzichapa, ulikuwa mwigizaji. Mtu akikusogelea vile vile itakuwa balaa.
Anacheza.
Una movie yako inakuja.
Movie inakuja inaitwa Begi la Mchungaji.
Begi la Mchungaji. Unaulishirikisha wasanii 2250 kipindi hicho, lakini kesi ikawa ndo kesi.
Yeah.
La mwisho basi, hebu tupige hata tuwafanyie maombi hapa bwana, maana
Mimi jambo la mwisho tu naomba tu niwaambie Watanzania. Tumepata rais mwenye akili na ufahamu hali ya juu sana. Mungu ametupa Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli kwa sababu anajua mahitaji yetu kinagaubaga. Niwaambie tu Watanzania, ni wakati wa kujiepusha na maandamano na uchochezi wa maneno, kutukana viongozi wa serikali na kumbeza Mheshimiwa Rais. Mungu anasema hivi, moyo wa mfalme uko katika mikono ya Bwana, naye huiongoza kama maji. Unapomuona Mheshimiwa Rais anafanya jambo hili ujue kwa umenikatisha sasa mwandishi. Sasa nimalizie andiko langu. Inasema kwamba hivi, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu wametenda mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi watakusimwogopa mwenye mamlaka, fanya mema naye utapata kibali kwake. Kwa Niwaambie tu hivi, ni jukumu langu mimi mchungaji na ni jukumu lako Mtanzania kuiombea serikali na kuheshimu mamlaka. Na kwa sababu hiyo tunapoheshimu mamlaka, kuna baraka zingine zinasababishwa na nchi tu. Umeelewa? Nchi tu. Ukimheshimu rais, baraza la mawaziri, viongozi wote kwa waheshimu, kuna baraka unazipata kwa ajili ya nchi.
Una mpango kuwa mwanasiasa?
Sina mpango.
Ukiteuliwa hivi?
Siwezi kuwa mwanasiasa mimi. Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Sawa.
Naomba tu niombe, baada hapo Mungu abariki.
Sawa.
Bwana Yesu mwenye rehema, mwenye nguvu na mamlaka, ninakushukuru kwa ajili ya uongozi mzima wa shirika la utangazaji hapa nchini Tanzania TBC, pamoja na mataifa yote. Jehova, asante kwa ajili ya wafanyakazi wake wote. Ninaomba roho ya upendo, amani, mshikamano Bwana. Ukasimame Bwana, ukawa neema Jehova. Ninasimama kinyume na roho za mauti, magonjwa, laana, mikosi kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Baba, chombo hiki, shirika hili la utangazaji wa taifa, Bwana majeshi, ikawa ni namba moja, ukaivike vazi la kibali, kila Mtanzania na kila mgeni akaitazame, akasikilize, akafanya Jehova, ili Mungu likatukuzwe jina lako. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Kwa ajili ya rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni asante Bwana majeshi kwa ajili ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makonda, kwa ajili ya mkuu wa wilaya Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Asante Mungu kwa ajili ya mkuu wa wilaya Ilala Sophia Mjema. Bwana ukabariki Mheshimiwa Anthony Mataka. Mungu naomba ni Jehova uwabariki wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya pamoja Mungu na wabunge na madiwani na watendaji wa Jehova, uwape nguvu, uwape uzima, uwape afya. Na nyamazisha roho zote za magonjwa, roho za mauti, ninaziondosha mbele zao kwa jina la Bwana Yesu. Baba, wabariki wasikilizaji wote wa TBC Taifa, wape uzima, wape amani wasikilizaji wa TBC FM. Bwana ukatende muujiza, walio na shida na mahitaji wakapokea uponyaji na majibu kwa ajili ya Mungu maombi yao, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Tunashukuru sana mchungaji. Amen. Asante sana.
Sima King Kong, mpaka watoto wana sing songs. Ukitucheki tuko simple.
Gangana Info Channel. Subscribe now.